Kweli nimeamini vitendo vina sauti kubwa kuliko maneno. Zile ahadi ulizoniahidi leo zimegeuka upepo, zimepepea. Uliahidi utanipenda mimi peke yangu, imekuwaje leo umenisaliti eh? Hebu niambie, nilikosea kukupenda?
Kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Oh no, kutenda kosa ni kosa, naomba unisamee. Sio ni haja kujitetea ikiwa hukumu imeshatoka. Ni kweli nimekusaliti. No, sijakusaliti, ni maamuzi niliamua. Sijui kama unafahamu tuna zaidi ya mwaka tujaongea. Nakumbuka mara ya mwisho ni ile simu ulionipigia, nilikuuliza ile zawadi yangu hivi bado umenitunzia? Ukanambia baby, mi sikuwa bikra, nilikuwa nakutania. Ah, niliumia, niliumia, lakini nilijikaza kwa sababu mwanamume hatoi machozi. Lakini hili sio tatizo, tatizo lilianzia hapa. Simu zilipungua na mwisho zikakata, meseji zilipungua, au ulikuwa haungi vifurushi? Simu zangu ulikuwa upokei, au nilikuwa nakosea namba, labda ulishabadili zamani. Nakumbuka siku moja nilipiga simu yako nikaulizwa we ni nani, na haikuwa sauti yako, ilikuwa ni sauti kama ya mzee wa zaidi ya miaka 70. Ah, niliambiwa kaa mbali na mali za watu wazito. Sijui kama hili unalifahamu. Nikasikia upo Instagram, nikakufollow, lakini haukunifollow back. Nikajitahidi kulike kila picha uliyoposti, lakini haukushtuka. Nakumbuka mara ya mwisho kulike picha zako Instagram ni ile siku wapendanao ulipomposti mwanamume ambaye na uhakika kabisa ile sio sura yangu. Ah, bado na namba yako kwenye simu yangu, sijawahi kuifuta. Sijui kama ya kwangu wewe unayo. Bado na zile message za zamani tulizokuwa tunachati, mpaka nimezikariri zote, hakuna message mpya. Nilikuwa naumia sana nikitizama simu yangu. Message yako ya mwisho ni mwaka mmoja uliopita, lakini nikitizama WhatsApp last simu yako ni dakika moja iliyopita. Oh shit. Nilikuwa pale kwa ajili yako, lakini haukuwa pale kwa ajili yangu. Ulitegemea mimi nifanye nini?